Mazungumzo nilimfahamu mara ya kwanza Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, alikuwa kwa muda huyo waziri wa mambo ya nje. Ndiyo sababu mtaona tunafahamiana sana. Amekwisha kuwa kama baba yangu kwa sana, nifundisha mengi. Wakati wa majaribio ya kupindua serikali Burundi mwaka wa 2015, Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Mkapa ndiye alisaidia kwa mazungumzo ili wenye siasa walikuwa wamekimbilia nje warudi, na wamerudi. Tuliandaa constitution mpya nzuri kwa sababu Warundi wote walijiunga kuiandaa, na hiyo constitution inatufikisha kwa demokrasi ya kawaida. Mheshimiwa, hapa nimekuja ili nikushukuru sana kwa sababu wakati tulikuwa tunamaliza uchaguzi tunaandaa kuanza madaraka, tulikosa baba wetu hayati Nkurunziza, na mulinipigia simu kuniambia kwamba muko pamoja nasi Warundi. Na kushukuru sana kwa sababu nimejisikia kwamba nina baba. Kwa hayo yote, Tanzania imekwisha kuwa mzazi wa Burundi. Ndiyo sababu na Rais Dr. Pombe Magufuli ni baba wangu, na alinikubalia kwamba atanishauri yoyote. Kama nimekuja leo hapa, nakuja na kusoma kwake kwa sababu ni mzoefu. Amebadilisha nchi Tanzania, alijenga Tanzania. Warundi kule kwetu wanajiuliza wakasema, baada ya Dr. Pombe Magufuli atakuwa nani ataweza kama yeye? Na hapa nina uhakika kwamba Kigoma watamchagua wote, na uhakika, si ndio? Wakati nimekuja hapa Kigoma mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, sikuona jengo kama hii, lakini kwa ajili ya Dr. Pombe Magufuli amejenga. Mheshimiwa, mimi na uhakika kwamba wananchi wakiwa na tatizo wakija hapa kuona hii jengo tu watasema tatizo inakwisha. Na hapa nina uhakika kwamba wanasema bila Magufuli hakuna mwingine. Ndio sababu tunakutakia kila la heri kwa kampeni na uchaguzi. Hapa nimekuja kusoma mnafanya vipi, kwa sababu mimi sijazoea, lakini ninyi mmekwisha zoea na mtanifundisha. Burundi tuna opportunity kubwa nyingi, tuna madini, tuna nchi nzuri, tunalima, lakini hatuna uzoefu wa kuendesha hayo yote. Nina uhakika mtanifundisha kama baba na mtoto. Kwa hiyo nashukuru sana kwa makaribisho tuliyopata tangu tuliingia, na nashukuru wananchi wa Tanzania na Kigoma. Kigoma muriho, ndabashimiye cyane kubona mwaje kunyakira. Imana ibahezagire.